Tumeona jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya mabadiliko kidogo kwenye baraza lake la mawaziri, na kuna baadhi ambao wametolewa, wengine wameingizwa, lakini aliyetolewa kuna waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba, lakini aliyekuwa waziri wa habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, na tumeona nafasi ya Nape ameichukua Jerry Silaa aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, na nafasi ya Makamba amechukua Balozi Kombo ambaye alikuwa ni balozi wa hapa nchini Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Italy. Sasa bwana producer wetu Abdi Chembea amepiga story na mzee Yusuf Makamba ambaye ni baba yake na January Makamba. Tumsikilize, alafu tutakuja kusikia pia kwa upande wenu kitu gani ambacho mnakizungumza.
Mzee Makamba bana, tumeona mabadiliko ya baraza la mawaziri.
Wewe unashangaa nini?
Na sishangai Mzee Makamba, naangalia picha yako namna ambavyo unaangalia na Mheshimiwa Rais anavyoboresha.
Sawa, labda nikuambie mambo mafupi tu. Halo.
Na kusikia Mzee Makamba.
Labda nikuambie mambo mawili tu.
Ndiyo Mzee Makamba.
La kwanza ni kumpongeza rais mwenyewe kwa uteuzi alioufanya. Ni kumpongeza rais mwenyewe kwa mabadiliko ya mawaziri aliyofanya. La pili ni kuwapongeza walioteuliwa na kuwataka wamsaidie rais. Wafahamu ni watu wazuri, ni makada wazuri, lakini na wale vile vile ambao waliotoka na wenyewe wanastahili pongezi, kwa sababu katika kipindi chote walichokuwa wakimsaidia rais walijitahidi kwa uwezo wao wote.
Mheshimiwa Rais.
Nasema hivyo kwa sababu rais ni kama kocha, unanipata? Rais ni kama kocha, kama vile kocha wa klabu ya Simba amekabidhiwa ilani ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi na akaambiwa achague watu wa kumsaidia utekelezaji wa majukumu ya serikali.
Ndiyo Mzee Makamba.
Kwa hiyo yeye kama kocha ana haki ya kutazama nani anisaidie kwa nafasi hii na nani anisaidie kwa nafasi hii. Kwa hiyo akiona huyu anaweza kumsaidia vizuri kwa nafasi hii kuliko huyu, basi anamteua, anaambia njoo kaa hapa unisaidie. Hivi hivi kocha wa Simba akimtoa mchezaji unamlaumu? Mambo mawili ambayo yanaweza kumfanya amtoe mchezaji.
La kwanza.
Mwingine anaweza akawa hana makosa lakini amechoka, pumzi zimeisha, lakini pumzi zikirudi anamrudisha tena. Maana hawa ambao leo wametolewa walikuwemo wakatoka na wamerudi tena. Kwa hiyo usije ukashangaa tena mwingine akarudi baadaye. Je, ni jambo la kawaida tu. Nasema rais ni kocha.
Ndiyo.
Kazi ya kocha ni kuhakikisha kwamba magoli yanafungwa. Kwa hiyo anatazama, je, katika kipindi hiki nani mchezaji bora kuliko mwingine, anamchukua. Na hawa anawapumzisha, sio kwamba hawajui kucheza, pengine pumzi zimeisha, anapumzisha, lakini baadaye anamwambia ingia tena. Kwa hiyo tunampongeza rais kwa uteuzi alioufanya, tunawapongeza walioteuliwa na tunawapongeza hata na hawa ambao wameondolewa, wanapaswa kushukuru, maana si walikuwemo.
Ndiyo.
Rais ni kocha, hana tofauti na kocha wa Yanga.
Sijui.
Anataka magoli yafungwe, na kwa hiyo anatazama atafunga na mchezaji yupi. Kiona huyu pumzi zimeisha, anampumzisha.
Haya, huyo ni mzee Yusuf Makamba, alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, pia
Katibu mkuu wa chama na ni kada mzito, miongoni mwa watu wazito unaweza ukataja level yake, mzee Makamba, mzee Malecela, watu wazito sana.
kada wa CCM mtiifu.
Kama angekuwepo mzee Kingunge, mwalimu, yani hivyo. Anafanya siasa kwa sababu anajua mchezo wa siasa ulivyo.
Kabisa.
Mzee Makamba anajua umri wa mwanae, anajua usipatwe na jazba kwa wakati huo. Kwa hiyo amechunga ulimi wake vizuri.
Okay.
Anajua kabisa ya mambo, mara nyingi waga anakwenda na kupinduka. Inawezekana kwa vitu anavijua kuliko alivyotueleza, kuliko hiki alichosema, lakini ameviweka kifuani, ana kifua kinene.
Kweli kabisa.
Kama tunavyosema ulimi wa mtu mzima una busara.
Yeye amezungumza tu kwa juu juu substitution, huyu kuna wakati alitoka amerudi, alitoka amerudi, lakini anajua exactly labda nyuma ya pazia kuna nini, lakini hawezi kuja kwenye public na akalizungumza hilo, isipokuwa ameelezea kijuujuu.
Kabisa. Akalizungumza.
Na kweli kijuujuu huwa tunapata hiyo mifano ya kuingia kutoka, kuingia kutoka.
Kutoka.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.